Karibu sana, mimi naitwa Samitambo kutoka Onpointgraphics na leo nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kuclear caches. Tunapozungumzia jinsi ya kuclear caches kwenye kompyuta yako, mara nyingi sana wengi wetu tunatumia kompyuta, lakini huwa utakuta local disk C imeshajaa mapema kabla hizi huku disk zingine. Kumbuka kwamba local disk C hii hapa ni automatic, ambayo kila kitu ukifanya installation usipochagua iende wapi basi itaingia kwenye local disk C. Cache C, yani kitu ukiwa umefuta kinaenda kwenye local disk C, na kila kitu unachofanya ambacho kama kuna faili zake ambazo zinahitajika zihifadhiwe kwa muda basi zitahifadhiwa kwenye local disk C. Kwa hiyo tutaenda kuangalia jinsi ya kuweza kuongeza space kwenye local disk C, lakini pia tutaangalia namna unavyoweza kufanya kompyuta yako iwe nyepesi zaidi kwenye kutumia, maana local disk C ikijaa kuna changamoto. Hatua ya kwanza, utaenda chini kabisa huku kwenye kutype au utaenda hapa kwenye window icon na kisha utaenda kuangalia run icon. Kama haipo basi utakuja kutype tu kawaida hapa. Hatua ya kwanza, nenda ka type neno temp kama hivi inavyoonekana. Hii hapa temp ni kifupisho cha temporary file. Kisha uta press enter na itakuleta hapa kuonesha kama kuna kitu chochote. Kama kuna file zote itakuonesha. Mimi kwangu hapa ni empty, hamna file ambayo ipo. Kisha hatua ya pili, njoo tena bonyeza shift na kisha bonyeza alama ya asilimia, kisha andika neno temp, kisha mbele yake bonyeza tena temp neno asilimia kama hivi inavyoonekana, na kisha bonyeza enter. Baada ya hapo utaangalia kama ndani kuna vitu vyote. Hizi zote ni temporary files ambazo unatakiwa uziondoe. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kubonyeza au kuselect zote hizi. Kuselect zote unaweza kuselect kawaida kama hivi au ukabonyeza Control A kwa ajili ya kufanya selection ya vitu vyote. Baada ya hapo utakuja ku right click na kisha utaenda kufuta, kudelete. Lakini ukidelete namna hii zitaenda kujihifadhi kwenye recycle bin na kitu ambacho utahitaji. Kwa hiyo utachofanya hapa, ukishabonyeza Control A kwa ajili ya kuselect, hakikisha umebonyeza shift unashikilia na kisha bonyeza delete. Itakuuliza you sure unataka kudelete hizi hapa vitu vyote ambavyo umevikuta hapa. Inategemea, kuna wengine utakuta kuna items nyingi zaidi kama haufanyi deletion, yani au delete mara kwa mara. Kwa hiyo mimi hapa nitakuja kubonyeza yes ili mradi viweze kuondoka. Hapa itakwambia kwamba hapa kuna baadhi ya vitu haviwezi kufutika kwa sababu vinakuwa vinatumika muda huo. Kwa hiyo utaskip na kisha vitakuwa deleted vile ambavyo vinakuwa deleted. Kwa hiyo utasubiri hapo viweze kumaliza. Kisha maliza, hapa itachukua muda kidogo kama dakika moja, wengine inachukua whatever, lakini hapo imeenda haraka zaidi. Na baada ya hapo utakuja chini huku tena utatype neno jingine, utatype prefetch kama hivi, utatype prefetch kama hivi inavyoonekana na kisha bonyeza enter. Hapa utakuja kuandika, ukiandika prefetch itakuleta kama hapa. Ikikuleta hapa basi direct andika neno prefetch kama hili hapa inavyoonekana hapa, andika prefetch. Baada ya hapo press OK. Hapa itaomba permission, kwa hiyo uta click continue na itaenda kuonesha baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani yake kama hivi, na utabonyeza Control A kwa ajili ya kuselect vyote, kisha utabonyeza shift utashikilia na utaenda kubonyeza delete kwa ajili ya kufanya permanent deletion ya items 258. Kwangu, kwako unaweza kukuta vitu hata 10,000, inategemea haujafanya hiki kitendo kwa muda gani. Kwa hiyo hapa uta press yes kwa ajili ya kuweza kudelete. Kwa hiyo hapo itakuwa zote deleted, na zile ambazo hazideletiki utabonyeza hapa do for all, kisha uta skip na zitaenda kuwa deleted vile ambavyo vinakuwa deleted. Hiyo ni njia ya pili. Tumeshaona vitendo vya kwanza. Kwanza unaandika temp, ya pili unaandika asilimia, temp asilimia, na ya tatu unakuja kuandika prefetch kama hivyo. Na baada ya hapo utaenda kwenye hatua nyingine, utakuja ku search tena hapa, utaandika disk clean up. Hii hapa disk clean up ambayo ni hii, na kisha utapress open. Baada ya hapo utakuja kuchagua drive ambayo unataka u delete, ufanyie clean up, na hapa sisi tutachagua disk C, kisha nita press OK. Baada ya hapo itaenda kunionyesha huku, kisha hapa unaweka tiki kwenye vidude vyote kama hivi, na baada ya hapo utabonyeza clean up system files. Ukishamaliza utasubiri baada ya muda ili mradi iweze kuonesha. Kwa hiyo utasubiri, ngoja niangalie huku, ni hii hapa iliondoka. Kwa hiyo hapa utaiona kama hivi, na kisha utakuja kubonyeza OK. Ukishabonyeza OK utasubiri hapa iweze kufanya clean up, na ikishamaliza itakuja kutuonesha step ambayo inafuata. Kwa hiyo tusubiri, ikishatoka hapa itatuleta hapa tena. Kwa hiyo hapa hakikisha kwamba umefanya selection hizi, umeweka tiki kwenye vijumba vyote hivi, na kisha utakuja kubonyeza okay. Baada ya hapo itakuuliza hapo unataka kudelete, utaambia ndio, nahitaji kudelete kama hivi inavyoonekana hapo. Kwa hiyo itakuwa ni simple. Utasubiri hapa iweze kudelete file, temporary file zote ambazo zipo, na ikishamaliza itakuwa tayari process yetu imeisha. Inaweza kuchukua muda kutokana na idadi ya hizi hapa caches ambazo zipo hapo. Kwangu hapo haichukua muda sana, tayari hapo imeshamaliza. Baada ya hapo utaenda kufanya kitendo kinachofuata, ambapo utakuja hapa kwenye type na utaandika neno uninstall. Kama hivi utakuja kuandika uninstall, kitu kama hiko ni uninstall, uninstall, uninstall. Nataka installation ni yani uninstall, uninstall ambapo ni hii hapa uninstall. Unaweza kuja hapo ukapress okay, na kisha hapo itakupeleka sehemu ambapo kuna application zote. Kama hapo hauioni, basi utakuja tu kawaida hapa utakliki kama hivi, na kisha utakuja kuangalia application kama hapa inavyoonekana. Unaweza kwenda kwenye application ambayo uzihitaji hapa kama zinaonekana, na kisha ukaenda kuzi uninstall, yani kuziondoa kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo itategemea wewe mwenyewe programs gani ambazo hauzihitaji. Na raha yake hapa ukiklik, kwa mfano kama hapa Spotify sihitaji, naweza ku right click na kisha nika click uninstall. Baada ya hapo nikiklik uninstall inaweza kunitoa hapo na kunipeleka kwenye application zote ambazo zinapatikana kwenye kompyuta, au ikawa installed moja kwa moja. Hapa imekuwa installed kwa sababu sio application ambayo imehifadhiwa, nimeinstall mimi mwenyewe. Baada ya hapo tutaenda kwenye hatua nyingine ambayo inafuata, ambapo tutaenda kuangalia kwenye, tutarudi na tutaenda direct kwenye, tutaenda kwa direct kwenye local na recycle bin. Utaklik kwenye recycle bin na kisha itaonekana kama hivi. Hapa utakutana na vitu vyote ambavyo umedelete bila kufanya permanent deletion. Kwa hiyo hapa utachofanya utakuja kubonyeza Control A kwa ajili ya kuselect vile vitu vyote, utabonyeza shift utashikilia na kisha utabonyeza delete. Baada hapo utakuja kupress na itakuwa empty recycle bin yako. Kisha hatua inayofuata utarudi kwenye nani yako hii hapa ambayo ni hii hapa, uta right click, utakuja ku refresh uweze kuona kwamba imeongezeka nani ngapi, imeongezeka GB ngapi. Kwa mfano kama mimi hapo nilikuwa nimeifanyia muda sio siku nyingi sana, ndio maana unakuta kwamba hazijaongezeka nyingi. Lakini wewe kama umenini basi utakutana na GB hapo zimeongezeka za kutosha hapa. Na mimi pia hii hapa local disk C imeshajaa vitu kama vitu vya kawaida, haijajazwa na caches. Lakini wewe kama imejazwa na caches basi hapa utakuta nani yako ipo, una GB hapo utakuwa umezipata. Kwa hiyo inakuwa katika muundo kama huo. Asante sana na nikutakie wakati mwema.